Akaamuka akasema na watoto wangu tushangilie Mungu. Amen.
Watu wa Mungu wote leo amkeni, mje kwake Bwana Mungu, mje, mje. Kesheni na kutubu, siku zimekwisha, tumrudie Mungu wetu. Watu wa Mungu wote leo amkeni, mje kwake Bwana Mungu, mje. Kesheni na kutubu, siku zimekwisha, tumrudie Mungu wetu. Tuombe Mungu, tuombe, tusamehewe, tutafute pendo lake na roho kweli, wa kweli, unyenyekevu, mwiko karibu. Haya moja ni kumi, tuisome kwa makini, soma, soma. Neno la Mungu li karibu kutimia, vile lilivyoandikwa. Malaki 2:1-10, tuisome kwa makini, soma, soma. Neno la Mungu li karibu kutimia, vile lilivyoandikwa. Tumuombe Mungu, tumuombe, samehewe, tuanze mwendo, haki na roho kweli, wa kweli, unyenyekevu, mwiko karibu. Tumuombe Mungu, tumuombe, samehewe, tutafute pendo lake na roho kweli, wa kweli, unyenyekevu, mwiko karibu.
Yesu, iwotigi Yesu, haleluya. Iwotigi Yesu, iwotigi Yesu, iwotigi Yesu, iwotigi Yesu, haleluya.
Iwotigi Yesu,
Iwotigi Yesu, iwotigi Yesu, iwotigi Yesu, haleluya. Tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu. Tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, haleluya.
Tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu. Tembea na Yesu, tembea, tembea na Yesu, haleluya.
Tembea, iwotigi Yesu, iwotigi Yesu, iwotigi Yesu, haleluya.
Iwotigi Yesu,
Iwotigi Yesu, iwotigi Yesu, haleluya.
My name is Sylvia Gati from Church of the Lord Revival Ministry Sunday School. I have a memory verse from the book of Jeremiah chapter 1 verses 7 to 8. It says, "The Lord said to me, do not say I am only a child, for all to whom I send you shall go, and whatever I command you shall speak. Do not be afraid of them, for I am with you to deliver you, declares the Lord." Thank you.
Rudia. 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 Shangwe na vigelegele. Ndiye wendona baba wendo ngalikoya. Ndiye wendona baba wendo ngalikoya. Ndiye wendona baba wendo ngalikoya.
Hivi nataka moto, fire, fire, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele.
Haleluya. Wakati mzuri wa neno, chakula chetu. Sisi tunamtumainia Mungu aliye juu kwa haki na kweli. Mpe Mungu nafasi, ni Mungu anaweza, ni Mungu anaguza. Kwa hayo machache, mtumishi, karibu tupee neno. Tunaposikia uliingia, Mungu amani akubariki.
Watu wangu nimewatoa Misri, nanyi mkanisaliti kwa wale makuhani. Enyi watu wangu, nimewatenda nini? Na nimewachosheni na habari gani? Enyi watu wangu, nimewatenda nini? Na nimewachosheni na habari gani? Mkachukua msumari na ile nyundo mkanipigilia, mkagonga ngo ngo ngo, Eloi, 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 lama sabakitani. Eloi, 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 lama sabakitani. Habari mbele yenu, nanyi mkanipasua ubavu kwa mkuki. Nilipasua habari mbele yenu, nanyi mkanipasua ubavu kwa mkuki. Enyi watu wangu, nimewatenda nini? Na nimewachosheni na habari gani? Enyi watu wangu, nimewatenda nini? Na nimewachosheni na habari gani? Mkachukua msumari na ile nyundo mkanipigilia, mkagonga ngo, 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 Eloi, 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 lama sabakitani. Eloi, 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 lama sabakitani.
Kuondoka kwa mtu mara moja, hata kama ni mauti itapasuliwa, hata sanduku zote leo zitaanguzwa chini. Hiyo masanduku itapasuliwa leo. Masanduku ulijaribu waganga,
Nikajaribu vyote vya dunia hii, nilipata ni ubatili tele.
yeah!
Oh, Yesu, Yesu uzima tele.
Tosha. Haleluya. Mimi nawashangaa kumbe mtu akiwa kwa kisima aelewe Kristo ni nani. Amen.
Amen.
Watu wanakaa tu nyumbani wajui huduma wenye huko sasa hivi emergency, kila mtu anataka huduma. Nataka nikwambie Yesu ninapomzungumzia huyu, hata sijui tumeingia huyu sasa akaanza kuongea, lakini alikuwa amepoa, si ndio? Alianza kwako? Alianza jana ama? Tangu atoke na mimi aliendelea kuongea. Yesu atamuokoa. Mimi najua alikuwa amemtoa sadaka, lakini usikilize, tutapasua leo na atapona. Kwa maana alituomba damu, sisi hatuna damu ya kumpa, tutampa Yesu na aende naye. Haleluya. Alituambia tumpe damu kidogo kidogo, sisi hatuna damu ya kutuweka kwa kifuria. Ndio unapoona Yesu wa Nazareti atamtoa. Amen. Yeye atamwambia Ibilisi atoke kwa hiyo moto. Haleluya. Saa imefika watu kuokolewa kabisa. Amen. Saa imefika kama umefungwa uinuliwe. Haleluya. Nimesema kitabu chenu Kumbukumbu la Torati. Najua tujaisomaka hapa mjui. Mko nayo, mmepata Biblia? Eh? Mlango wa 7. Ianze kusoma.
Katika nchi uendayo kuimiliki, utakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kupita wewe.
Bwana atang'oa. Mhiti ang'oe, mmomoe. Atang'oa kila mtu, kwa maana akikuchagua wewe, hata kama umefungiwa wapi, Yesu atakufungua. Amen. Hata kama walisema wewe utatoka, Bwana atakuchagua wewe na maisha yako yanaendelea kufunguliwa. Amen. Ikiweko mapepo iliyokufunga, Yesu ataenda huko, atang'oa miti na vijiti na kuachilia wewe, maisha yako yatafunguliwa. Haleluya.
Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nao utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao.
Mungu atawaleta mbele yetu, tutafanya nini?
Utawapiga.
Tutawapiga, kwa maana atawaonyesha hawa ndio watu wa mapepo. Tutawapiga na watatoka, yani mtu atabaki huru. Amen. Hata ikiwa mapepo iliyoinuka juu, Bwana ataipiga.
Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia
Tuwezi kufanya agano na mapepo, hatuwezi kufanya agano wala tuwahurumie. Nataka leo hii Bwana akishukisha moto kutoka mbinguni, hatutahurumia pepo wala tuhurumie watu wote. Ndio magonjwa yaliyo ndani yako. Amen.
usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao.
Yes.
Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkeusha mwanao mume asimfuate.
Atamgeuza mume huyo asimfuate. Ndio unapoona Yesu tunapozungumzia huyu, deceit and might never power the sons and glories. Amen. Najua Yesu ni mkubwa. Amen. Hakuna lisilowezekana. Mimi naelewa hata kama umevalishwa nguo ya ibilisi, Bwana atapasua nguo akuvalishe nguvu ya Yesu. Haleluya.
Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atawaangamiza upesi.
Mkienda kuabudu miungu mingine, ndivyo Bwana atashuka na upesi na kuangamiza. Ndio unapoona kwa ajili ya leo hii, nataka nikwambie mama yangu, wokovu ni Yesu Kristo anapokaa ndani ya maisha yako. Mali uliyolemewa, nataka maisha yako ibadilishwe. Amen. Maana unafikirianga kifo kiko karibu na wewe, kitasonga mbali na wewe. Haleluya. Usijihurumie, ambia Yesu atakuwa mahali ulipo, utakuwa mtu mzuri. Amen. Nataka niwaambie mjue saa imefika, saa ya kufungua watu. Saa imefika ya kuwata watu huru. Saa imefika hata watu wote wanaangalia wanasema Yesu ni Bwana. Amen. Haleluya.
Lakini watendeeni hivi: sivunjeni madhabahu zao, sipomosheni nguzo zao.
Piga Yesu kwa makofi. Tuvunje nini?
Madhabahu.
Kuvunja madhabahu tu kuweka ikuwa sheria. Yaani Biblia inatuambia tuvunje madhabahu ya. Tuna watu wana madhabahu. Amen.
Haleluya. Heri nyinyi mkija hapa mnasema tunasema kondoo na mbuzi. Lakini Nairobi wanataka 100. Ndio apostle akuje madhabahu yangu. Bwana asifiwe sana. Tena unarejesi ndio uone apostle shilingi elfu ngapi?
Kaponi mulo ka pesa ibro Yesu bro
Alafu shangilia Yesu, acha kukaa kama mtu mwenye, yaani umeenda sokoni na huna kitu cha kununua.
Komanda.
Lakini watendeheni hivi: sivunjeni madhabahu zao, ziporomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga.
Yaani sanamu zao ziteketezwe. By instant tense glory leva saya my honor glory is gone. Pole nsi glory leva sata my honor glory. Pa kile naelewa Yesu anaenda kutenda mambo makubwa. Yesu anaenda kufungua watu. Yesu anaenda kunyosha mkono kuokoa watu. Wale walioshikwa na ibilisi, Yesu anaenda kuvunja madhabahu yao na kufungua watu wa Mungu. Amen.
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walio juu ya uso wa nchi.
Yaani Mungu amekuchagua kuhusu ulimwengu wote kwa mataifa yote ili umtumikie Mungu katika roho na ukweli. Nataka nikwambie leo hii, vita vilio juu yako tutavunja madhabahu tukiondoa kwa neema ya Kristo. Amen.
Amen.
Tutavunja shetani, tumwambie leo, hata kama anaongea mimi sina yeye shida, najua Yesu atamponya. Amen. Najua wengine mnaangalia mnajua atapona kweli, atapona. Amen. Siku moja atakuja kushuhudia mwenyewe. Haleluya. Hiyo ni sarakasi tuko nazo na hatuwezi kuwa nayo shida. Walitupea kwa ajili ya mataifa.
Bwana hakuwapenda ninyi wala kuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote.
Yaani hakutuchagua kwa tulikuwa wengi kuliko mataifa yote. Biblia inasema yaani hakutuchagua kuvunja madhabahu hiyo, hakutuchagua kwa maana tulikuwa wengi. Bwana alituchagua kwa ajili ya uchache. Ndio huduma yetu inaendelea.
Maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuitimiza uwapo wake uliowapia baba zao, ndipo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu.
Yaani amempenda ndio akatoa kwa mkono wa nguvu. Nataka nikwambie, anakutoa kwa wale wa sanamu, anakutoa kwa damu ya ukoo, anakutoa kwa wale waliofungwa. Yesu atakuweka panapo nafasi, vita utashinda. Amen. Tuna vita vimekushika ambapo haviwezi songa nyuma wala mbele. Nataka nikwambie vitabomolewa hapo chini na viingie ndani ya ardhi na wewe uamuke. Haleluya. Kama huwezi tingika, Yesu atageuza na mizigo waliokupa wewe kuanzia wakati huu tunapeana wenyewe. Haleluya. Hiyo mizigo tunapeana wenyewe. Haleluya. Tumepeana kwa shule ya Namsasi ile. Alipoweka kwa mtoto Freemason, tulitoka iende kwa mwalimu. Mwalimu ndio wasimu sahihi. Tulimwambia Freemason uliwekwa huyu mtoto ingie mwalimu. Mwalimu wako kwa Kakamega Ordinary. Yaani kila mtu anabeba. Amen. Kama amekutumia dini nirudi kwake. Kama kuweka sadaka, sadaka irudi kwake. Yesu aenda mbomoe huyo mtu. Amen. Hiyo sasa kila mtu atabeba viliko vyake.
Ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri.
Anakomboa kwa mkono wa nguvu. Hili akitoa nchi ya Misri, hiji tulio ndani ambapo nchi haieleweki. Nataka nikwambie wakati huu ni wakati wa taabu. Wengi na mashule ibilisi amekaa ndani. Amen.
Amen.
Unaweza ona watoto wakiingia kwa kirudi, wenye wanaongea peke yao, wenye wanafanya nini? Ukiuliza anasema amebadilishwa jina, amepewa jina lingine si ile lake. Amen. Leo anasema rudisha moyo wangu. Hata kama moyo uko jehanamu, Yesu atarudisha moyo wako.
Basi Mungu mwaminifu
Yaani mjueni ya kuwa Mungu wenu ndio Mungu mwaminifu, jueni. Watu wajui. Nataka nikwambie leo hii, mnataka tuitishe moto kutoka mbinguni kama Elia, ichome masanamu ndio mjue Yesu ametuchagua. Amen. Anaweza amuka na katenda makubwa. Haleluya. Najua vyote vya kunena, sina navyo shida. Naelewa Yesu atakomboa. Amen.
ndiye Mungu mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake kwa hao wampendao.
Yes. Wow.
Wampendao. No.
Wale wampendao Kanisa inawachoma kama vile tiketi imechoma mama huyo. Sasa unataka kwenda kukaa kwa mwembe. Mnasemaga tu hapa watu washirika wako kwa mwembe hivi. Hawa wa Mungu kweli. Nataka kama ibada itakuwa kiendelea na mtu wako kwa mwembe ule. Mapepo yenye iko hapa iingie kwa huyo mtu. Kwa nini anaenda kwa mwembe? Ilikuwa kwa wali naenda tena kwa umma ile sote sikusanyie kwanza mwambie kulialo papa. Bwana asifiwe sana. Watu wakikaa katika neema. Nataka nikwambie Yesu anatenda mambo makubwa sana. Hawachana na yeye ninawaombea mkiniona. Tuna sasa simu ndio naombea watu wakipona. Amen. Na Makueni huko nimeomba mpaka wao. Mzee akashangilia akasema nimepona sasa. Alikuwa amemaliza miezi miwili amuki. Akaamuka akasema na watoto wangu tushangilie Mungu. Amen.
Amen.
Amenipa simu akasema, nikasema peana yeye. Kuomba mzee kuachilia simu anasema mimi sasa funguliwa. Amen. Sasa saa hii simu ikifungua leo umenyooka hapa, hata kwenda kwa mkutano huwezi. Eh? Ujana mama Rachel, Mungu akusaidie. Unajaribu tu kwenda mkutano. Ah? Unatoroka kazi lakini ukuja. Sindano haiwezi kuua. Wacha wasiwasi ya corona haitakuja kwako. Wewe mwenyewe una wasiwasi mkubwa. Homa ni ya kawaida. Nataka nikwambie Yesu akikaa ndani ya maisha yako, uwe na tumaini kwa kazi yako, uwe na tumaini ya Kristo kwa huduma yako. Uwe yeye. Ukiingia ibada, ingia na imani, uponye, ufanye nini? Wewe. Hata Paulo akiomba, ndio Paulo akiomba mnachekanga kwanza, lakini alikuwa anasema maneno ya uponyaji. Paulo ni yule mtu anaitwa Musa. Mungu alimpa sindano. Wale dada zake wakaanza kumcheka. Amina. Watu wanacheka kwanza ndio waseme ni Paulo ndio ameomba. Amen.
Amen.
Lakini maneno anataja ni ya uponyaji. Nataka nikwambie katika kanisa, kaeni kanisani mkijua huduma wenu uendelee mbele. Amen.
Amen.
Naelewa it is another lens, ambaye the lens and leo is anon lens. Naelewa ni wakati ugumu, lakini kwa ugumu sisi pia tuwe tu hivyo. Biblia inasema tusiogope.
Mungu mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao, kuangamiza
Walipo wamchukia,
mbele ya uso wao.
wale waliokuchukia wanataka wamlipe. Yaani wale wanaposema hautaishi, nataka nikwambie maisha yako utaishi. Amen. Haleluya. Nataka nikwambie ninyi mmeona hapa sasa mnakuwa wachache, siku nyingine mnakuwa hata 10. Kama mimi hakuna. Amen.
Amen.
Usiabudu Mungu wa Stefano, abudu Yesu aliye hai. Katika kanisa uelewe huo mshirika hapa katika Kristo aliyo nini? Hai. Amen.
Amen.
Yeyote aliyo hapa ni mtakatifu. Hata kama nimetoka, wewe ingia ibada. Haleluya.
Amen. Huwalipa wachukiao mbele ya uso wao, kuangamiza, hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye.
Eh?
Ataso kwa amri leo usitende
Sikeni na amri na nini?
na hukumu.
Hukumu wa Bwana unapoingia ndani yenu. Nataka niwaambie kanisa muelewe, Yesu anaponya magonjwa. Amen.
Amen.
Yesu anapiga shetani anamwambia imeandikwa hawezi. Ni wakati mnapokaa muelewe kama pepo kama ile ya Wajaluo hili limekuja. Unajua na wewe hujui Kijaluo na anaongea Kijaluo utaelewa. Mimi nilishindwa nikasema, "Ai, niokole ndiye." Lakini nasema tu Bwana tenda makubwa. Na jana alilala vizuri akaoga. Sasa sijui ile kimetokea. Yasaya kutinde.
Na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi,
Eh?
na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda,
Yaani hukumu hizo kusika na kustenda. Yesu Kristo anapokaa ndani ya maisha yako, dada yangu, tuna kitu takiona huru. Amen. Roho akikaa juu yako, hata shetani akikuona anaogopa. Hata akikupata msichana ukiwa college anakuogopa. Amen. Lakini nataka nikwambie kama uwezi ukanlex nyuma, basi yoyo yeye pia anatafuta nafasi.
basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano la rehema aliyowapia baba zao.
Atakutimizia. Kiribo skato never buy into the land. Nataka niwaambie, una mahali unatakana uwe. Unaona sisi hatukaingi chini, hata kukaa kwa nyumba zetu ni shida. Niseme Jumatatu peke yake, tena huwezi kaa kila saa simu zinalia. Nilikuwa nataka kila Jumatatu niwe nifunga simu ili maana yake nisiwasiliane na mtu mwingine.
Kwa maana ako na shida, nasema omba. Sasa tunaona na ni siku ya hofu. Tunataka ukuleko usibe, hakuna kusiba, ni kutuma tu. Kwanza Jumanne ni huduma tu, Jumatano ni huduma tu. Kwanza kwa mmoja nilio nayo na Mulungu ile imebuku tu mikutano yote. Safari saa nyingine mnaweza saa nyingine mhonge Paulo, Paulo apitie. Hata hii yenye tulikula tulienda hapa Paulo tu ya likasia pale alichenjia tu hapo. Hapana, hapana, tunaenda join nyingine. Nilikuwa tayari nimeandika.
Rehema aliyowapia baba zao, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena. Atakubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako.
Yaani kila kitu atabariki kulingana na neema ya Mungu. Kaeni kwa kanisa mkijua utukufu tuko nao. Amen.
Amen.
Tukifunga, tukiomba, tunaombeanga nyinyi. Ukiona Mungu anatupea wiki mbili tatu ile tunaomba kwa ajili yenu tu. Ili maana yake Mungu wasema. Amen.
Amen.
Dhambi nayo itwe kifulia, itwe kifulia. Dhambi itwe dhambi. Haina pasta, haina mitume, haina Paulo. Paulo hakuwa na dhambi pia na tu kweli. Atubu afanye nini? Hata mimi namna hiyo. Amen.
Amen.
Unaweza kufunuliwa kwangu neno, si uniambie na mimi naanza kuomba. Usiogope kuja kwangu. Ai, huyo naweza kumsema. Nataka nikwambie niambie. Nikitubu achana na mimi niendelee na yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kitu nataka niwaambie kanisa lazima lielewe utukufu wa Mungu tulio nao ni utukufu wa watu kuokoka kwenda wapi? Haleluya. Wewe mwenyewe utakataka kwenda mbinguni, lakini wokovu hapa inataka utubu uende wapi? Sio biashara.
Atakubariki maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako katika nchi aliyowapia baba zao kuwa atakupa.
Yes.
Utabarikiwa kuliko mataifa yote.
Utabarikiwa kuliko mataifa yote kwa maana umempenda Mungu. Ndio unapoona Mungu ni mkubwa. Roho wa Mungu anatenda makubwa. Roho wa Mungu anapoyotoa Bwana, tunajua neema ni ya Mungu mwenyewe. Na Roho wa Mungu atapaka watu mafuta, watu watapokea baraka zao. Amen.
Amen.
Tuna kitu ulikuwa unakitarajia kwa moyo wako. Kikafika. Kikimaliza kufika, utakataa kwenda kanisani. Si kama mimi. Mimi ikifika niende kanisa kwa maana najua nilitoka hapa.
Utabarikiwa kuliko mataifa yote, hatakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo.
Hata kwa mume wala mke mwenye atakuwa tasa, hapa tutakuwa na tasa kweli? Hatutakuwa na mume wala mke mwenye atakuwa nini? Bahati yetu ni kuzaa watoto. Biblia inasema hata mbuzi zetu hazitakaa bila kuzaa.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote.
Eh?
Bwana atakuondolea
Ugonjwa mna masikio kweli? Bwana atakuondolea nini? Kumbe ugonjwa Bwana anaujua. Atakuondolea kwa maana mwanako anakuwa na tumaini na yeye. Nataka nikwambie Yesu, tunapozungumzia Yesu wa Nazareti, anaweza kuondolea kile kitu kilikuwa kigumu ndani yako, hata kama ukoo haijui, ukabarikiwa. Amen.
Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya ayajuayo ya Misri.
Hata kuweka hiyo maradhi yoyote ayajuaye ya Misri, wewe utawekewa magonjwa ile ya Misri inaangamiza watu. Amen. Ndio unapoona Yesu Nazareti, mimi najua anaweza kuondolea. Ndio unapoona tulio hapa, hata uwe na ukimwi sio na shida, kifo chako hakuna bado. Amen. Watakuondolea hiyo vitu yote, siku moja useme ni mimi, ni wewe tu. Haleluya. Usiwe hapa na ukimwi uanze kuwa na wasiwasi. Hiyo Bwana atakupanguza, itaenda. Na utaishi. Utaishi mpaka ushangae.
Lakini atawaweka juu ya wote wakuchukiao
Wale wakuchukia ndio watapelekea nini?
magonjwa na maradhi.
Wale wanakuchukia watakupelekea ugonjwa.
Nawe angamiza mataifa yote atakayokupa Bwana Mungu wako, jicho lako lisiwahurumie, wala usitumikie miungu yao,
Usitumikie miungu yao. Yesu wa Nazareti anaposhuka mbele yako, vile vyote waliokuweka ndani, usitumikie miungu yao, tumikia katika roho na nini na kweli.
kwani litakuwa ni mtego kwao jambo hilo.
Itakuwa ni nini?
Mtego.
Ndio unapoona mtego Kiribasho ntenza glory river pines ntenza glory my honor this of mountain pa Hakuna lisilowezekana. Weka bidii, imbia Yesu, imba ukiweza shangilia katika roho na kweli. Usiimbe ukishangilia ati mtu atakushangilia. Fulani anaimbanga vizuri, hiyo si vyako, hiyo ni maneno yako. Si unataka uimbe Mungu akubariki.
Nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje katika miliki yao? Usiwaogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyowafanya Farao na Misri yote.
Yaani usiogope mataifa itageuka namna gani, usiogope hao. Ili Yesu aliyo Mungu wa majeshi aliyookoa Misri, yaani wana wa Israeli kutoka Misri, atakuokoa na wewe katika mtego uliotegewa. Amen.
Uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, na hizo ishara na maajabu na mkono wa nguvu na mkono ulionyoshwa aliyokutolea nje Bwana Mungu wako, ndivyo atakavyowafanya Bwana Mungu wako mataifa yote unayoogopa.
Yaani ile mataifa hata unayoogopa, nataka nikwambie imefika mahali Bwana ataleta wokovu mbele yako baada ya kupigana na adui. Nataka nikwambie maisha yako yatabadilishwa, maisha yako yatakuwa maisha mapya. Usiogope, Yesu wa Nazareti anaposimama mbele yako, yote atakutoa. Imba vizuri, hiyo si vyako, hiyo ni maneno yako. Si unataka uimbe Mungu akubariki.
Nawe kama ukisema moyoni mwako, mataifa haya ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje katika miliki yao? Usiwaogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyowafanya Farao na Misri yote.
Yaani usiogope mataifa itageuka namna gani, usiogope hao. Ili Yesu aliyo Mungu wa majeshi aliyookoa Misri, yaani wana wa Israeli kutoka Misri, atakuokoa na wewe katika mtego uliotegewa. Amen.
Uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, na hizo ishara na maajabu na mkono wa nguvu na mkono ulionyoshwa aliyokutolea nje Bwana Mungu wako, ndivyo atakavyowafanya Bwana Mungu wako mataifa yote unayoogopa.
Yaani ile mataifa hata unayoogopa, nataka nikwambie imefika mahali Bwana ataleta wokovu mbele yako baada ya kupigana na adui. Nataka nikwambie maisha yako yatabadilishwa, maisha yako yatakuwa maisha mapya. Usiogope, Yesu wa Nazareti anaposimama mbele yako, yote atakutoa.
Tena Bwana Mungu wako atampeleka mavu kati yao, hata hao watakaosalia, hao wajifichao waangamie mbele yako.
Wale wajifichao ndani ya kanisa wataangamia mbele yetu. Amen. Ndio unapoona Yesu wa Nazareti akiendelea na huduma wake, Ribisa maka densu bidi lenza aimadele city lenza ribisa ambaye ni kazi ngumu ambapo mwanadamu kuelewa vizuri. Amen.
Amen.
Kuwa na ufahamu Yesu anaweza kutenda kitu.
Usiingie na kicho sababu yao, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu katikati yako, Mungu mkuu mwenye utisho.
Yaani usiogope, Mungu yuko mbele yako. Ndio unapoona Isake le mosere lema sata mai ona glory scatter never baba stand by stands lenza glory. Yesu anaweza mambo yote. Ndio unapoona ukuu wa Mungu ni ukubwa. Amen.
Naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo, haikupasi kuangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu.
Yaani wanatupa kidogo kidogo, akipeleka mapepo ikiwatoka toka watu. Read scatter never pai the sensa I might never say my honor glory citizens. Bye. Mimi naelewa ni mambo makuu Mungu anaweza kuyafanya duniani na wanadamu wakashangaa, lakini vyovyote mwanadamu kwa ajili ya machukulio akili yake hawezi kuelewa Yesu huyu kazi yake ni tofauti kidogo.
Ila Bwana Mungu wako atawatoa mbele yako, atawatia mashaka makuu, hata waishe kuangamizwa.
Wataipewa mashaka, wataangamizwa hata waishe. Yesu wa Nazareti kazi yake ni kubwa.
Na wafalme wao atakutilia mkononi mwako, naye atalipoteza jina lao litoke chini ya mbingu.
Yaani jina lao litapotezwa. Tunapoona Bwana, tunapomzungumzia huyu Yesu wa Nazareti mkuu, anapoomba mambo makubwa, yeye alikuwa mfalme wa amani. Mungu alitumikia wanadamu muda mrefu, akina Akufia hawa watu.
Hapana mtu atakayeweza kusimama mbele yako hata atakapokwisha kuangamiza.
Tuna mtu atasimama mbele yako. Maandiko inasema hakuna mtu. Ndio unapoona tulicho nacho. Tumikia Mungu katika roho na nini? Ukiingia kwa nyumba, kila mtu kama mume ni mzuri ama mke ni mzuri, unaweza pia kumzawabu mtoto analia kidogo. Anasema watoto wangu wanafanana na nani? Wewe pia unasema alifanana tu na nani? Kichwa hii ni ya nani? Yaani unaanza kusema masikio ile ilikuwa ya nani? Mpaka ukawa mtoto awe na kitu cha yako. Ukisema ukitaka mtoto apendwe sana, sema huyu anafanana sana, ambia mzee, mtoto anafanana tu na kweli. Kila saa atakuwa akisika huyo mtoto. Ukipika naye anasika mtoto. Lakini ukimwambia wewe unafanana kweli, oh. Jua Kiswahili yenye utakuwa nayo hapo, yaani Yesu akufungue. Amen. Ndio utalea vizuri.
Sanamu za kuchonga na miungu yao nitaiteketeza kwa moto.
Miungu ijayo itafanya nini sanamu?
Nitaiteketeza.
Bwana atateketeza miungu iliyo ndani ya watu. Amen.
Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao, wala usitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo.
Usinaswe na pesa, fedha ya shetani, ndio Biblia inasema hapo. Haja yao. Usije ukanaswa, pesa itakunasa. Maandiko yanasema pesa itakunasa. Ndio unapoona Yesu anatenda makubwa. Amen. Mimi najua wote walilala na huyu mama wote. Kila mtu hapa ukilala sita kwa Musa, najua ulala kama umesimama. Amen. Ndio unapoona singizi. Mtu mwingine ulala singizi na mwingine anakesha. Hakuna mtu anafanana na mwingine. Hata leo vile tumelala hapa, tuna wenye wamekesha leo ujue. Wenye vitu vilianguka kwa nyumba na ule vitu wenye unakuja tu kama ile Don K ya kukaa na ule jamaa kusimama na ule jamaa anaitwa nani? Julius. Julius tangu akuje ndiye amefanya kazi ipo karibu. Ndio pastor hapa. Nauliza Julius, hujajua hii ni lugha gani? Julius ananiambia hata maneno anasema ni makubwa. Sasa wenye wako hapo wote ni mabubu. Julius peke yake ndiye anasikia maneno anasema. Unaona Mungu hapo yako na maneno. Kila kitu mwekeni mpango wa Mungu.
Kwa maana kwa Bwana Mungu wako machukizo usitie ndani ya nyumba yako.
Machukizo ya Bwana isifanye nini?
Machukizo usiyatie ndani ya nyumba yako.
Hii isitia katika nyumba yako machukizo. Ndio unapoona Bwana atafika mahali atawagawa, kila mtu atakuwa na mshahara wake. Amen.
Usije wewe kuwa kitu cha haramu mfano wake,
Usije ukawa kitu cha haramu mfano wake.
ukichukie kabisa na kukikataa kabisa, kwa kuwa ni kitu kilichohamirishwa.
Hamirishwa.
Ni kitu kilichohamirishwa.
Ndio unapoona Kristo anapokaa ndani ya maisha. Nashangaa kanisa. Hata unajua tuko wahubiri wawili sasa, sijui mnakusikiaga ya nani. Kiswahili na mwingine wahubiri kwa Kijaluo. Sasa nyinyi mmewacha yangu, Mungu kwa Kijaluo. Tena niwaambie pendeni Kristo katika neema yenu. Amen. Haleluya. Pigia Yesu makofi, haleluya. Tena kila kitu muangalie. Mwache kupotelea kwa Mjaluo mwenye anahubiri. Mwache mtumishi wa Mungu awaambie maneno msikie. Amen. Kadiri ya utukufu wa Mungu itakuwa juu yenu. Muna masikio ya kusikia? Mumesikia hayo? Na mikutano mtaenda. Mwenye masikio anafanya nini?
Simama, simama, simama.
Anaweza mwana wa Mungu, anaweza, anaweza mwana wa Mungu, anaweza. Anaweza mwana wa Mungu, anaweza, anaweza mwana wa Mungu, anaweza.
Ukimwi baba yangu, taka uponye magonjwa Bwana. Watu waahirishe magonjwa na nyolipue Bwana, wawe na uhuru kwa maisha yao, vile viliowakatalia Yesu. Naomba msaada wako leo hii. Hiyo mapepo iliyowakatalia, piga hiyo mapepo, piga wewe ibilisi, piga ya pa ibasho ntese dilanza glory para leba glory pa taka uwe Mungu. Wengi wamelemewa na magonjwa, Yesu hawana amani. Nataka amani toka kwa Yesu. Baba yangu leo hii, shuka kati yao, shuka kati yao ya Bwana. Najua mtu aliyetoka wa Nairobi, pepo la Nairobi la kanisa, piga. Kuinua watu waliokufa zamani, piga hiyo. Lori, si amatareba, nkode lenze glory, nite. Liba sa glory leba sata mayo na glory kinenze glory. Pa! Mimi naelewa neno moja tu. Tunaamini tu Yesu anaweza. Tukiamini tu Yesu atabomoa misingi. Tukiamini tu mapepo itahama. Kuanzia leo hii mapepo kemea, vitu vya ukoo piga, wana kufiala moyo, ndoa za misukosuko piga huyo shetani. Baba, mauti zote toa, mtu yote aliyo mauti toa, aliyofungwa na kila pepo la mauti toa hiyo pepo, aliyofanyika ngome za shetani fungua Bwana. Pepo ya kukunywa damu hiyo piga, pepo ya kutaka damu hiyo kemea hiyo. Baba, wewe ni mfalme wa amani. Taka leo hii wachilia mkutano wa leo, kwa kila mmoja umeweka mkono wa Bwana, hakuna lisilowezekana. Regeza ufahamu kwa mama huyo, pepo lililomkatalia baba ng'oa kabisa. Unaposema tu utajiri ilikuwa namkujia, piga hiyo utajiri. Hiyo fedha uliyosema bomoa hiyo. Nguvu za mapepo piga. Najua imefika saa Yesu kufungua watu waliohangaishwa na mapepo, waliohangaishwa na dunia hii. Leo hii aliyokuja hapa na shida yake, wewe muombee Bwana, ombea huyo mtu. Erebosi kamala siri lenza glory ba hapa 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 isongenda glory sikideni. Oh Lord, disciple never sata my own glory. Oh Lord, this mighty lens. Oh Lord, disciple. Najua wewe ni Mungu, hakuna lisilowezekana. Kilichofungwa Baba kitafunguliwa. Neema yako imeshuka, kile kilichofungwa chote kitafunguliwa. Nasema asante Yesu. Afunguliwe aliyofungwa na laana ya ukoo, wote waliofungwa na magonjwa, hata huo magonjwa ya ukimwi, baba yangu, taka uponye magonjwa Bwana. Watu waahirishe magonjwa na nyolipue Bwana, wawe na uhuru kwa maisha yao, vile viliowakatalia Yesu. Naomba msaada wako leo hii. Hiyo mapepo iliyowakatalia, piga hiyo mapepo, piga wewe ibilisi, piga ya pa ibasho ntese dilanza glory para leba glory pa taka uwe Mungu. Wengi wamelemewa na magonjwa, Yesu hawana amani. Nataka amani toka kwa Yesu. Baba yangu leo hii shuka kati yao, shuka kati yao ya Bwana. Najua mtu aliyetoka wa Nairobi, pepo la Nairobi la kanisa, piga. Kuinua watu waliokufa zamani, piga hiyo. Lori, si Tu Yesu anaweza. Tukiamini tu Yesu atabomoa misingi. Tukiamini tu mapepo itaama. Kuanzia leo hii mapepo kemea, vitu vya ukoo piga, wanakuvyala ng'oyo, ndoa za misukosuko piga huyo shetani. Baba, mauti zote toa, mtu yote aliyo mauti toa, aliyofungwa na kila pepo la mauti toa hiyo pepo, aliyofanyika ngome za shetani fungua Bwana. Pepo ya kukunywa damu hiyo piga, pepo ya kutaka damu hiyo kemea hiyo. Baba, wewe ni mfalme wa amani. Taka leo hii wachilia mkutano wa leo, kwa kila mmoja umeweka mkono wa Bwana, hakuna lisilowezekana. Regeza ufahamu kwa mama huyo, pepo lililomkatalia baba ng'oa kabisa. Unaposema tu utajiri ilikuwa namkujia, piga hiyo utajiri. Hiyo fedha uliyosema bomoa hiyo. Nguvu za mapepo piga. Najua imefika saa Yesu kufungua watu waliohangaishwa na mapepo, waliohangaishwa na dunia hii. Leo hii aliyokuja hapa na shida yake, wewe muombee Bwana, ombea huyo mtu. Erebosi kamala siri lenza glory band. Hapa hapa isongenda glory sikideni. Oh Lord, disciple never sata my own glory. Oh Lord, this mighty lens. Oh Lord, disciple. Najua wewe ni Mungu, hakuna lisilowezekana. Kilichofungwa Baba kitafunguliwa. Neema yako imeshuka, kile kilichofungwa chote kitafunguliwa. Nasema asante Yesu, nasema asante Yesu, nasema asante Yesu. Baba, utukufu kurudie juu mbinguni, mapenzi yako yakatimie.
Hapana. Katika jina la Yesu. Sisani nayo Baba.
Kitu kilikuwaje?
Nini hiyo?
Yenye unapigana nayo.
Hapana, mimi nilitoka kwetu. Pia wewe ulitoka na macho. Si ndio? Sina sahihi, uko nayo. Tugawane. Iko hapo tu.
Tugawane huduma.
Hapana.
Tugawane nini?
Hiyo macho nataka.
Mali wameleta.
Nini? Ni nani?
Mali ni yenu.
Hey, Jesus Christ.
Pia ndio sata my honor glory land. Bado wanajua kutulivu Baba ukemee hiyo Bwana. Bado ni filimasho ya ibilisi. Najua hiyo shetani sadaka hiyo Baba nataka kupasue skrini. Bado mpo utulivu kuanzia leo Bwana. Bado mahali patakatifu lazima pepo linyamaze. Wewe ni Mungu wa kunyamazisha pepo. This another level Baba. Bado asiende tena akasumbua watu wengine. Kwa maana toka mahali patakatifu. Roho wa Mungu juu yake.
Orika iwa kamiru tinywando ting'eyo kamidwa ukiti mjinga.
Bye. Tena wa simu hii kupiga watu kupiga tu hiyo.
Mjinga wewe nywando tinywando.
Kwa majina yangu Apostle Stefano, namshukuru Mungu siku ya leo ilikuwa Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 kwa ajili ya watu waliofunguliwa, watu wafunguliwe kabisa, wale ndio hawatapewa magonjwa, wale watu walio wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa maana alitenda haya mapenzi ya Mungu itimie. Baba, nashukuru kwa maana naomba. Baba mwenye neema, naomba Kristo wewe Bwana, ombea wote walio Baba waliolemewa, wote walio nje, Bwana uwe Mungu. Wale wasio Baba tazamani, weka mkononi mwa Bwana. Wanapotazama neno la Mungu, Roho wa Mungu awe juu yao na waponye magonjwa yao yote. Wote walio uchawi na uganga, this almighty ndio pai kidole langu. Nataka mkononi mwa Bwana kunyoshwe na kila mtu apate uponyaji, waliofungwa apate kufunguliwa kwa neema ya Yesu Kristo utungu Bwana. Baba, watumikie kama chombo na kila mtu apate uponyaji, hata aliyofungwa na ukoma. Yesu, nyosha mkono wako, utanyoshwa kwa neema.